Mtazamaji, kama unavyojionea hapo, hiyo ni habari picha ikionyesha wananchi zaidi ya 4,000 wa mtaa wa Muhimbili, mtaa wa Luisi, kata ya Mbezi, jimbo la Kibamba, wilayani Ubungo, jijini Dar es Salaam wameandamana wakiwa na madumu na ndoo tupu wakimlilia Mheshimiwa Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba kuingilia kati tatizo la maji. Ujumbe kwenye mabango yao: Mheshimiwa Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba, sisi wananchi zaidi ya 4,000 wa mtaa wa Muhimbili, mtaa wa Luisi, kata ya Mbezi, jimbo la Kibamba, wilaya ya Ubungo, mkoani Dar es Salaam, tunaomba utokwe na kilio kikubwa cha kutopatikana kwa maji. DAWASA, serikali wilaya na serikali ya mkoa, waziri wa maji, wote tumewakimbilia, lakini bado tunaona kero yetu bado haijatatuliwa. Watu wanakaa miezi 3 bila kupata maji. Uniti moja ya maji tunainunua kwa shilingi 20,000 kwa wanaouza maji kwenye magari. Kinachoonekana kwenye picha, ananukuu, wanawake, wanaume, wazee na vijana wamesimama wakiwa na madumu ya njano, ndoo za rangi nyinginezo, na wengine wamebeba vyombo kichwani kuashiria umbali wanaotembea kutafuta maji. Kuna hasira na uchungu usoni mwao. Wengine wameketi, wengine wamesimama, lakini wote wana sauti moja: tunaumia. Muktadha. Maandamano ya namna hii hutokea wakati wananchi wanahisi ngazi zote za nchi zimeshindwa kuwasikiliza. Wanamgeukia waziri mkuu moja kwa moja kama kimbilio la mwisho. Shilingi 20,000 kwa uniti moja ya maji ni mzigo mkubwa sana kwa familia ya kawaida, na miezi 3 bila maji ya bomba ni dharura ya kiafya. Na hii ni taarifa kutoka kwa wananchi hawa. Kama unavyoona, wamebeba mabango yao wakipaza sauti kwa serikali kwamba iwafikie wakazi hawa wa mtaa wa Muhimbili na mtaa wa Luisi. Hapo ni taarifa ikiwaonyesha wakazi hao wakiwasilisha vilio vyao.